Jambo mtazamaji, na karibu katika kipindi cha siasa za kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali Afrika na duniani. Wiki ambayo kulikuwa na maandamano nchini Kenya, ambapo vijana wa kizazi cha sasa nchini Kenya wameshtua ulimwengu kwa jumla kwa kuandaa maandamano ya amani wakipinga yaliyomo katika mswada wa fedha ambao ulikuwa na matozo mengi, pamoja na kuwa serikali iliondoa baadhi ya vipengee ilivyokuwa katika ambavyo vilikuwa vimeathiri bei ya bidhaa mbalimbali na huduma za kimsingi. Kwa hivyo kumekuwa na maandamano nchini Kenya ambayo yamekuwa na tokea katika sehemu mbalimbali na vijana ndio wamekuwa wanaongoza shughuli hiyo kutokana na mswada wa fedha kwa jumla. Na leo tunajadili suala hilo la maandamano na vijana walivyofanya nchini Kenya. Huko Canada tunaye ndugu Amin Mwidau. Hali namna gani? Habari za Canada?
Habari za Canada nzuri, Paul. Natumai nyote Nairobi mko salama pia.
Naam, tuko salama hapa. Ninao wazee wenzako. Tunaye ndugu Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani?
Salama, na wasalimia wote wenzangu pia.
Naam.
Mambo ni mazuri, mambo mazuri.
Ulikuwa mjini katika...
Hey, nitaeleza hayo baadaye. Nitoka na machozi, nilikuwa natembea, lakini hawa watoto hawa walikuwa watoto wastaarabu sana.
Naam.
Walinipatia maji wakanirushia kwenye uso, wakanipa ya kunywa, na mwingine wakaniambia leta kitambaa chako, alafu mwisho wakanipiga shoti moja, wakasema sasa wewe mzee, haya mambo ni watoto, umekuja kufanya nini hapa?
Mzee asije akaumia. Naam.
Na mimi nilikuwa natembea kuelekea msikitini tu.
Naam, ndugu Profesa Fulbert Namwamba, hali namna gani?
Hali nzuri. Mimi nilikuwa kule Budalangi, samaki wako vizuri sana, hali ya hewa ilikuwa sawa. Haya maandamano nimeyaona televisheni, lakini nimeona maandamano kama haya Marekani, kizazi cha millennials baada ya kura ya Donald Trump, na nitaeleza
Naam. Baadaye.
baadaye.
Naam, tuanze na ndugu Amin Mwidau, ni msomi ambaye yuko Canada, Toronto. Unasemaje kuhusiana na hili suala la maandamano? Manake wakati huu ni vijana wamekuwa katika mstari wa mbele na silaha zao ilikuwa ni simu na kadhalika, watumii mawe, wanazungumza Kiingereza kingi wakati wako hapo na kadhalika. Imekuwa tofauti sana na maandamano ya kawaida. Unasemaje kuhusiana na hilo katika sehemu tangulizi?
Pengine kwa kutangulia ni kwamba hizi habari zimezungumzwa mahali kwingi sana, na mimi mwenyewe nina wenzangu ambao nilikulia nao ambao tuna sehemu za kijamii ambao tuwazungumza maswala kama haya, na mmoja wa marafiki yangu ambaye anaitwa Kalib Mutali alilizungumzia kwa uzuri sana hili swala la maandamano, na alieleza kwamba vijana wengi wenye kuhusika na haya maandamano ni vijana ambao waliomaliza university ama zile technical vocational institutes na wengine waliomaliza college mbalimbali.
Naam.
Sasa hawa vijana ni vijana ambao kwamba wamesoma, lakini kazi yao wanaofanya si kazi ya kuandikwa, wako katika informal employment, na kwa sababu hii wao ni tuweza tukawaita kwamba ni mahasla, na wengi wao ni watu ambao kwamba wamekaa na wazazi wao kwa sababu hawawezi kumudu maisha yao. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu wao kuondoka nyumbani kujikimu na maisha yao tofauti. Kwa hiyo wazazi wao ndio wenye kuwasupport. Hasa katika hii swala la wazazi hapa, wameona shida wanazopitia wazazi wao katika michakato ya maisha kila siku, wakati wa kuwasomesha wao, wakati wa sasa ambapo kwamba gharama za maisha zimekuwa juu sana. Kwa hiyo hili wanalopigania hili ni kilio cha wazazi wao na jamii, kwa sababu wao ni kama wamejitoa muhanga, kwa sababu ukiwaangalia kwamba katika maisha hakuna security ya kikazi, hakuna security ya kwamba kesho watakuwa tayari, hakuna matumaini kwamba watakuwa na familia hivi karibuni, kutokana na hali ya maisha inayowakumba. Sasa uzuri wao ni kwamba pia wana mawasiliano mazuri sana, kwa sababu wao ni watu ambao kwamba wamebobea kwenye masuala ya technology.
Naam.
Kwa hiyo na lengine ni kwamba wameruka mipaka ya kikabila, wamejaribu kujumuika katika makabila mbalimbali, swali lao kubwa likiwa ni kupambana na hali ya maisha ya nchi.
Kwa hiyo hili wanalopigania hili ni jambo ambalo kwamba laweza likaendelea kwa muda mrefu, kwa sababu wadhamini wao wenye kuwapa uwezo wa kuendelea na maisha yao ya kila siku ni familia zao ambazo wako nao majumbani, na wazazi wanafurahika na jinsi wanavyojiweka katika jamii, kwa sababu hakuna nyumba iliyobomolewa, hakuna mama mboga aliyepigwa barabarani. Lao kubwa zaidi ni kwamba hii finance bill ibadilishwe ili maisha ya Wakenya yawe yenye kuwezesha wao kuendelea kama kawaida.
Naam. Naam, ndugu Abdullahi, wewe unasemaje? Kwa sababu hali mswada tayari ushapitishwa, kuna baadhi ya vipengee ambavyo wabunge wamependekeza vifanyiwe marekebisho, lakini kuna fujo nyingi sana kuhusiana na swala hilo, na hata rais amezomewa leo akiwa maeneo ya Nyahururu kuhusiana na swala hilo. Wewe unasemaje kuhusu ujasiri wa vijana?
Ni ujasiri kwa upande mmoja, na kwa mmoja upande mwingine ni kujibu hali halisi iliyoko nchini kwa sasa. Kwanza Bwana Rais nafikiri leo hii ameonyesha kuona yeye mwenyewe kwa macho yake vile ambavyo wananchi wanahisi. Hawa vijana ni reflection, ni kioo tu cha yale ambayo wanahisi wananchi wengi zaidi hapa nchini, kwamba hali ya uchumi iko mbaya. Maneno haya yalielezwa kinaga ubaga na alitabiri Rais wa zamani Uhuru Kenyatta, sijui uliona katika mtandao na sasa inasambazwa, akisema kwamba kuna bomu ambayo iko karibuni italipuka, na hilo bomu ni watoto wetu wadogo, na shinikizo ya kuleta hiyo bomu kulipuka ni hali ya uchumi. Nafikiri kwa mukhtasari alieleza yote sawa sawa, tathmini yake ni kweli.
Naam.
Ukweli wa mambo hapa ni kwamba ni hali ya kiuchumi, na kama alivyoeleza hapo Profesa Mwidau ni kwamba Dr. Mwidau alivyoeleza ni kwamba ni hao vijana ni watu wenye elimu, ni watu ambao walisoma, ni watu ambao hawashinikizwi na mtu yote.
Naam.
Wamefika hapo kwa nia yao, hawana nia mbaya ya kisiasa, hawana udini, hawana ukabila, hawana matabaka. Wamefika pale. Mimi nimekutana nao na kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, walinihudumia vizuri sana pale niliposhindwa kuendelea zaidi kutembea kwa sababu ya moshi kuingia machoni, na mimi nikaanza kutiririka machozi na pua naanza kukohoa, sijakohoa namna hiyo nafikiri kwa maisha yangu.
Naam.
Kidogo nikae chini pale karibu na Tratere Hotel, kidogo nikae chini.
Pole pole. Naam.
Sasa nilikuwa na mimi siko katika maandamano, nilikuwa natembea tu, ni ile ruti yangu ya kawaida, naelekea msikitini. Ni vijana walikuwa wakarimu kabisa, wanipa maji ya kunywa, wakaniambia pole, wakaniambia mzee, haya sio yako, ulikuwa utakiwi kuwa hapa wewe. Wewe mzee, nenda nyumbani sasa pole pole.
Naam.
Nikamwambia asanteni wanangu, wajukuu wangu, nikaondoka taratibu. Si watu wa fujo, wana lengo la kisiasa.
Naam.
Kwa hiyo unajua ukweli wa mambo ni kwamba nchi iko katika hali ngumu na shida, pengine hapa nielezee kidogo na wenzangu wataongezea zaidi. Kutoza kodi si kosa. Katika majukumu ya serikali ni kama walivyosema wanasiasa wa zamani wa kongwe, hata wa nchi za magharibi, moja ya majukumu ya serikali au masuala ya serikali ni kutoza. Hiyo sio shida, ingawaje ina viwango, huwezi kupitilia viwango hivyo ukapitiliza.
Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho, na pia jukumu la pili la serikali ni kutumia hiyo kodi. Sasa ikiwa hii kodi itatumiwa kifisadi, wakafanya hapo ndio tatizo lipo.
Naam. Naam.
Ni kwamba bwana, ile keki iko hapa ni hii yetu yote wa Kenya.
Mm.
Sasa ikiwa wanasiasa na viongozi wanachukua yote au karibu wanachukua nusu, angalia bajeti ya bunge ni crazy.
Mm. Mm.
Na angalia pale bunge utaona haya yale magari ya four wheel drive yako hapo, utafikiri ni showroom ya Japan. Pesa zote ni dola zinaenda Japan, ziko hapo zile four, ukiangalia is obscene.
Unaona magari yale ambayo yako pale.
Naam.
Kwa hiyo na mishahara ambayo wabunge wanapokea na budget ambayo wanapewa budget maradufu ya mahakama.
Ndio.
Mahakama ambayo tunalalamika kwamba inapokea nyingi, wanapata twice. Sasa mahakama nayo inasema na sisi tunataka kama wabunge. Umeona, tupate pesa za kutosha kama wabunge. Kuna mwisho, acha nimalize.
Naam.
Ni kwamba Paul, kama nyote mnavyoelewa, nchi hii hakuna uadilifu. Uadilifu kwa kiuchumi. Kuna watu ambao wanasema hivi kwamba eti wamesoma, sijui wamesoma nini, eh? Waende basi wanakashindana na profesa kule Marekani kama watapata mahali, hao wengine hawatapata kitu, unaona. Kwa hiyo wanachukua chakula chote, wenyewe ndio wanachukua.
Naam.
Sasa watu wengine watachukua nini? Sasa inataka suluhu. Kwanza, jambo la kwanza, vile ambavyo watu wengine wanazungumza vibaya. Mambo ya kuzungumza juu ya mapinduzi ni kitu kibaya sana, ni hatari, si vizuri. Mapinduzi kama unavyosema inakula watoto wake baadaye, ni hatari. Tuzungumze juu ya mageuzi. Na pia kwa upande mwingine, wale ambao wanajidai kwamba wanapiga kifua eti wanatetea serikali, kuwatukana hawa watoto na kuwatukana vijana hawa ambao wanafanya maandamano, na wenyewe wadhibiti maneno yao wanayosema, kwa sababu wao ndio problem.
Ndio.
Problem ni kwamba tunataka wapunguze mshahara yao ije 10% ya wanachopokea sasa, kwa sababu wenzao katika dunia, India hata wanapokea pengine 5% ya pesa ambazo wanapata. Kwa hiyo shida ni kwamba zile pesa ambazo tumezikusanya hapa nchini, na tumerudia mara nyingi, 70% inaenda kulifidia madeni, ile 30 iliyobakia. Sasa hawa jamaa kama ulafi ukija pale mezani, hata baba wa nyumba hatakubaliwa na watoto wake na mke wake na jamaa zake, lazima ujidhibiti.
Naitumia vizuri. Naam.
Hiyo ndio shida.
Naam, unasemaje kuhusiana na hilo katika sehemu yako tangulizi, Prof?
Sehemu yangu tangulizi nasema kwa haya maandamano mimi niliyatarajia. Nilizungumza na marehemu Profesa Calestous Juma kabla hajafa, akaniambia waelewa kuwa hawa vijana Kenya ni volcano. Niliona Marekani baada ya kuchaguliwa Donald Trump, ambao kizazi cha millennial kilienda kuongoza maandamano.
Naam.
Maandamano kama haya hutokea yenyewe wakati wale viongozi wa kisiasa sasa waliokuwa viongozi wakati huu hakuna tofauti, vile nimeeleza chama kimoja na kingine. Sasa haya maandamano hayana mkia wala kichwa, sababu yangekuwa na kichwa kingekuwa kimekatwa, yangekuwa na mkia ungekuwa umeonekana. Yametokea yenyewe. Ya wenzangu wameeleza vizuri, ni teknolojia. Hawa vijana hawana ukabila na hawa vijana wana maarifa mengi ya kiteknolojia. Uchumi, mtu akifinywa ni lazima ajibu. Kwa hivyo tukumbuke, ahadi ni deni, na ahadi nyingi zimefanywa na wanasiasa wakisema tutawapa hiki, tutakuwa na serikali ya mama mboga, tutakuwa na vijana watapata kazi. Sasa hawa vijana ni sauti ya wale walioamini ahadi walizopewa. Na nikisema ahadi, hata si chama hiki wala si kile, ni kuwa hawa wakiangalia masomo wamesoma, elimu wamepata, maarifa wamepata, ajira hakuna, hawana ajira. Wale wamepata ajira kama walimu wa junior secondary, wakiangalia wana changamoto upande wa mishahara.
Naam.
Wale walio katika sekta ya afya hawapati kile wanachopata. Kwa hivyo hawa vijana ni sauti ya walionyamaza. Hawa ndio sauti ya walionyamaza. Na hiyo sauti nilikuwa nasema lazima serikali isikie, na nafikiri imeshasikia tayari.
Naam, ulivyosema Rais mstaafu Uhuru Kenyatta vile vile alizungumzia swala hili la vijana. Hebu tusikie alivyosema nafikia mwaka 2020 katika kikao kimoja pale Bomas.
The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces.
Naam, huyo ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizungumzia kuhusu hali hiyo, kwamba hatari ambayo Kenya inakabiliwa ikiwa vijana hawatashughulikiwa maslahi yao. Na tuna mchangiaji mwingine ambaye anaungana nasi, Profesa Monda, huyu anafundisha kule New York, Marekani. Hali namna gani Monda?
Njema sana kaka, asante kunialika.
Karibu sana. Hawa vijana tuseme ni nguvu za vijana ama ni nguvu za vijana au vijana wa nguvu?
Mimi nafikiria ni vijana wa nguvu kwa sababu wametoa vuguvugu za kujaribu kuhakikisha kwamba sauti ya umma inajitokeza, sauti ya umma imesikika. Kilichoko kwenda mbele ni kujaribu kuhakikisha kwamba wana miswada au masuala nyeti mawili matatu hivi makuu ambayo wanaweza kushinikiza serikali kuweza kuwajibika nayo. Na nadhani pia kwa upande mwingine pia kuna changamoto ambapo inaonekana kwamba mkono wa umma, mkono wa serikali unawafanyia hawa vijana kiunyama au kikatili kwa kutumia idara ya usalama, idara ya ujasusi na hususan polisi kujaribu kukandamiza sauti ya hawa vijana ambao wanatumia haki yao ya kikatiba kuweza kuandamana, kuweza kuhakikisha kwamba serikali imewajibika na masuala haya ya kiuchumi na pia masuala haya ya kisiasa.
Naam, na hii inamwacha katika hali gani Rais William Ruto? Manake amekuwa anazomewa hata na vijana wenyewe leo na kadhalika. Unafikiria afanye nini cha dharura wakati huu kabla tuende kwa Amin?
Kwake ni vigumu nadhani, kwa sababu kwa upande fulani anasema kwamba serikali ya Kenya ni serikali ya demokrasia. Alikuwa hapa Marekani, alisifiwa kama kiongozi anayewajibika na uhuru wa vijana, uhuru wa umma, uhuru wa kidemokrasia. Lakini pia tumeona kwamba serikali yake ni ile ile ambayo inasimamia ufisadi, inasimamia mikakati na miundombinu ya kifisadi kupitia bajeti, kupitia zile nyaraka za kuweza kurekebisha au kuboresha ofisi za rais. Kuna ufisadi mle ndani. Kwa hivyo ni kama vijana wanakasirika, wanaona kwamba kuna kandarasi ambazo zinatolewa kwa wale ambao wana mikono yao kwenye serikali na familia ambazo zipo kwenye serikali. Lakini upande mwingine Rais Ruto akija huku ng'ambo, akija huku Marekani, anasema oh, yeye ni mwanademokrasia, lakini tunaona kwa misingi ya kidemokrasia haipo, hususan kule Kenya ambapo polisi na idara za kijasusi zinatumiwa kwa njia isiyofaa kuweza kukandamiza sauti za vijana hawa ambao wanajaribu kuandamana kutetea haki zao.
Naam, ndugu Amin, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika mswada wa awali asilia yaliondolewa, kwa mfano ushuru kwa mkate, mambo ya sodo na kadhalika, lakini vijana hao pamoja na kwamba hivyo vitu viliondolewa, bado wameshikilia na wakaanza kuchunguza pia zaidi kipengee hadi kipengee kwa vile vitu ambavyo vimesalia, na wameanza kuona kwamba ni kama serikali ilikuwa inawahadaa. Unaweza kusemaje kuhusiana na hiki kina chao cha utafiti katika huu mswada?
Nafikiri kina chao ni kirefu, lakini ili swala la uandamanaji haimaliziki na mswada wa fedha peke yake wa 2024. Ni kama vile ulivyoanza kutangulia kusema kwamba shida hizi zilianza kuzungumzwa na Rais Kenyatta, lakini mimi naweza nikarudi nyuma zaidi katika miaka 15 iliyopita, aliyekuwa katibu mkuu wa vijana Kinuthia Murugu alilizungumzia swala hili la vijana pia Kwamba lingekuwa ni hatari kubwa kama serikali haitaweza kupanda mikakati ya kuweza kulitatua. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mifano mingi mibaya imetokea katika serikali. Viongozi walioandikwa katika cabinet ni wengine hawana uwezo ama sifa za uongozi. Baadhi ya wabunge wamepelekwa kotini kwa masuala ya kughushi vyeti vyao, lakini mahakama imewapata kwamba wako sawa, kwamba zile taratibu zilizotumiwa kupata makaratasi yale zilikuwa ni kinyume na sheria. Sasa haya yote ni vilio ambao vinawatesa hawa vijana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo bila shaka katika utafiti wao wa ile mswada wa fedha wa 2024 walienda kwa kina sana wakijaribu kutafuta kila kosa ambalo kwamba linadhuru maisha ya Mkenya wa kawaida. Na mbali na kutoa hizo taxes ambazo kwamba za mikate na vitu vingine vidogo, bado kuna mambo mengi hatarishi katika mswada huu, na naona kilio cha hawa vijana kitazidi kuendelea, na serikali lazima iwasikie, kwa sababu katika katiba ya Kenya sovereignty iko katika mikono ya wananchi, na nguvu ya serikali, nguvu ya mahakama na nguvu ya bunge ni nguvu ambayo kwamba imekuwa donated kwa kipindi maalum. Kwa hiyo lazima wasikize kilio chao na wajaribu kutafuta njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha, na sio kutumia nguvu ama kutumia maneno ya kikejeli ya kwamba pengine kuna mshiriki wa kutoka nje mwenye kuchochea maandamano kama haya.
Naam, Profesa, kabla tukuje kwa Mzee Abdullahi, unasemaje kuhusiana na hili swala la hawa vijana hawana kiongozi ambaye anaongoza haya maandamano, na ni kama ni mkusanyiko tu. Kwa hivyo zamani ilikuwa kiongozi akishikwa maandamano yanaisha hivyo. Kwa hivyo watu wanasema haya ni kati ya mambo ambayo wanafanya haya maandamano kuyakabili inakuwa vigumu kiasi, kwa sababu hakuna mtu anayeongoza, inatoka tu, inakuwa ni kama sadfa tu.
Ule uongozi, kuna viongozi wengi, lakini nilisema hawana kichwa wala mkia. Sababu wakumbuka nilisema ukiwa na kichwa kinakatwa, ukiwa na mkia unakatwa. Lakini sasa huu ni utandawazi. Ukiwa ni utandawazi ule ni utando kama wa buibui au kama utando wa kushika samaki. Ni kusema kuwa ukiangalia hata ukate ni kama jongoo, hata ukate mguu mmoja kuna miguu mingine 1000. Na angalia kwanza mchakato wa serikali ni kuwa kutakuwako pengine na wajasusi ambao watasema huyu ndiye kiongozi, mshikeni yule kiongozi na kila kitu kinyamaza. Gonga kichwa cha nyoka na nyoka kanyamaza. Lakini ukishika mnyama kama pweza ambaye ana miguu 8, ukikata mguu mmoja mwingine unamea, ukikata huu mwingine unamea. Nikimalizia jambo wamesema kuwa tumeongeza fedha ambazo tunapea kaunti, lakini hakuna kama Lasi, Kakamega, Makueni, Machakos na Kitui, kaunti zingine watu haoni fedha zinaenda wapi, haoni nini kinatokea kwa fedha za kaunti. Ukisema tumeongeza kaunti hivi, na wale walio kwa sekta ya health upande ule ya afya hawajalipwa mishahara, watu wengi hawezi kuona kaunti zinaongezwa pesa za nini.
Afya. Naam.
Na walimu wa JSS hawana mishahara.
Naam.
Na sekta ya afya ina shida, na tunaongeza kaunti na sekta ya afya haina. Lakini nilisema kumbukeni, pweza ana miguu 8, ukate mmoja miguu 7 bado inatembea na hategemei kichwa.
Unasemaje Bwana Abdullahi?
Nakubaliana kabisa na profesa na wenzangu wengine ambao wamezungumza, Bwana Mponda wote, profesa wote, na ningependa kusema mawili au matatu. Kwanza, hii serikali imerithi deni nyingi, sio kwamba ni serikali hii tu peke yake ndio imekula hizo deni zote, lakini sasa yenyewe ndio imejitwika mzigo, wakasimamia uchaguzi, wakasema sisi tutatatua mambo.
Naam.
Kwa hiyo wanawajibika kwa njia hiyo, lakini madeni haya yameanza kuchukuliwa tangu zamani, na shida kubwa iliyotupata hapa nchini nafikiri ilikuwa 2014 around there, wakati ambapo ilisemekana kwamba Turkana pamepatikana mafuta. Sasa watu wakasema kopa kopa kopa, tumepata mafuta, tutalipa madeni.
Mambo yakaanza kwenda south, mambo yakaenda vibaya. Umeona, mambo yakasambaratika.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa shida moja ambayo ilikuwepo. Tukurudi hapa kuangalia namna ya kutatua hili jambo, na nadhani profesa alieleza vizuri, ni kwamba hii shida hii ni reflection tu. Hawa watoto ni sehemu moja tu inayoonyesha matatizo tulionayo. Matatizo tulionayo kipimo joto.
Kipimo joto, kipimo joto,
Sisi hawa watoto ni sehemu moja tu ya wanajaribu kuonesha tu, ni tochi tu, wanamulika kidogo tu, na wapo watoto hawa ni waelimika, wanajua ufisadi unaoendelea duniani, wanajua vijana waliosoma nao ambao wanashikilia kazi kubwa kubwa na hawakuwa wazuri katika shuleni, walikuwa na wazidi kwa kila hali, lakini hawa wameshikilia mambo yote wanayojua.
Naam.
Na siku hizi kuna mtandao, kuna ile information ambayo inapeleka habari yoyote unayotaka utaipata.
tandawazi, tandawazi
Shida tulionayo hii Kenya ni ya kiuchumi kwa sasa. Pesa zetu nyingi tunalipa madeni, na madeni si serikali hii ndio ilituingiza peke yake, tumerithi, imerithi hata yenyewe.
Mm. Mm.
Ni bahati mbaya wako hapo. Shida lakini iliyoko hii serikali haiishi kama watu wanaodaiwa. Kama nilivyokueleza, mishahara wanayopokea wajumbe wa bunge ni kubwa kuliko Uingereza in relative terms,
ya Marekani
Mm.
kuliko Marekani. Senator yuko hapa, nani profesa yuko hapa, profesa yuko hapa
Atakuwa senator huyu Marekani.
nimemwangusha chini. Sorry, nimemwangusha chini. Yeye ni profesa, ana cheo kikubwa zaidi kuliko senator. Yeye kwa sababu anafundisha watu elimu, ni mkubwa kuliko senator kwa maoni yangu.
Naam.
Sasa unajua Paul ilivyokuwa.
Katika kumaliza kabla tuende kwa mapumziko.
Okay, wacha tena
Malizia kwa sekunde kadhaa.
Kitu tunachohitaji Paul ni, unajua serikali sasa inaishi kama vile hatudai kwamba sisi ni matajiri, wanaendesha ile 4, unajua SUVs na mishahara ambayo haingii kichwani.
Naam.
Huu ni wakati wa kusema tupunguze wizara zetu ziwe wizara 10 tu. Tuna bodi 250.
ambazo hazitafanyika.
I say, hii ni wendo wazimu bwana. Alafu board members ambazo wako hao ndio wanakula pesa na hao wanachukua asilimia 30 ya uchumi, mapato yetu yote na uchumi wanavyotuambia.
Naam. Mm.
Unasikia?
Naam.
Ukienda kwa mwanauchumi yoyote yoyote, nenda kwake, na nimesha kuwasikia wengi, ukitaka kutengeneza pesa au kuwa na akiba, atakwambia cut the cost, punguza matumizi yako. Na matumizi yetu ndio shida. Sasa hawa watoto tutawapa nini?
Naam.
Jamaa wengine wamenunua SUV. Haya, hawa watoto watapata kazi wapi?
Kuna kitu kinakuma profesa kwa sekunde 30 alafu ndio tuende kwa mapumziko.
Ndio anasema kitu moja.
Naona
Wacha nitazungumza baadaye.
wakati wa mapumziko, sababu tutarudi vile vile utueleze kuhusu maandamano yalivyo huko Marekani na kadhalika.
Sawa.
Kwa hivyo tunaendelea kujadili suala hili la wanafunzi na maandamano. Janet Kihari kutoka Eldoret, unasema unafuatilia kipindi, unasema vijana hawa wanatakiwa watunzwe kwa sababu wanaweza kuwa ni bomu katika taifa. Unasema ni Janet Kihari ama Jano mwenyewe unavyojiita. Kwa hivyo tunachukua mapumziko kidogo, lakini tunajadili swala hili na Profesa Fulbert Namwamba, naye Mohamed Abdullahi katika studio za Nairobi, na Canada Toronto tunaye ndugu Amin Mwidau, na vile vile upande ule mwingine wa Marekani New York, kuna kaka ya Profesa Fulbert Namwamba huko ambaye anaitwa Daudi Monda, profesa vile vile anafundisha kule Marekani. Mimi ni Paul Nabiswa, tunachukua mapumziko alafu tunarejea kwa muda usiokuwa mrefu.